Ya Tunda Man naipenda Simba, mshabiki wa damu. Ya tunajua Tunda Man ukimkata damu yake kidogo ni shabiki kindakindaki na shabiki lialia wa Simba. Ya nikimwongelea Tunda Man namwongelea msanii ambaye alishaitamba sana Nsambinungwa, ndo yule yule, ndo yule yule. Nadhani ngoma za Tunda Man tunazijua wengi. Tunda Man ni mtu wa watu. Tunda Man yupo kwenye record label kubwa ambayo ilishawahi tamba kipindi hicho, Tip Top Connection, ambayo yuko na mwanaye kabisa wa damu, mwanaye Madi Ali. Ya, na tunajua kipindi hicho game inavyotamba, tulishaiona Nsambinungu ambayo Tunda Man yuko na Official Alikiba. Of course ni ngoma ambayo ilitamba na ngoma ambayo ilitisha kwa kipindi kile, ngoma ambayo ilibang sana. Tusiongee kitu ambacho Tunda Man anafanya saizi ni kitu kizuri kuzunguka na msanii Official Alikiba. Tunajua Tunda Man ni mmoja wa waasisi wa mziki wa Bongo Flava, ameutoa sehemu fulani na kuleta sehemu fulani, na tunavyomuappreciate Tunda Man tumeona kwenye show yake ya Nangwanda ambayo Alikiba amemuita kwa sababu Alikiba ameamua aite malejendari wote ambao walishaifanya nao mziki kipindi cha nyuma, ambao yupo Juma Nature, Soggy Doggy, yupo wakali kama Tunda Man mwenyewe. Amewaita kuonyesha kwamba bado wapo na jamii inawahitaji na mashabiki wanawahitaji. Tumeona shangwe ya Tunda Man alivyofika pale Nangwanda Mtwara, ameshangiliwa sana, watu walionyesha kumisi sana Tunda Man, mashabiki wengi wamemfurahia Tunda Man kupanda na Official Alikiba. Na Tunda Man naye alieleza kwamba ameonyeshwa kuwa na furaha kutokana na show yake kupendwa na watu, kuonyesha bado wanampenda Tunda Man. Nikwambie usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia nakutana notification, usisahau kudropisha comment yako sehemu ya comment section. Isha boy hapa Masesyo, I'm out. Yeah.